Na serikali ya kaunti ya Mombasa imesema huenda ikalazimika kutumia mahakama ili kubomoa baadhi ya majengo yanayodaiwa kujengwa kimakosa kwenye mikondo ya maji ya mvua na kusababisha mafuriko. Gavana Abdulswamad Nassir anasema licha ya juhudi za serikali yake kuweka miundo msingi thabiti na kujenga daraja katika maeneo kadhaa ya kaunti, baadhi ya sehemu bado zinakumbwa na changamoto za mafuriko yanayotokana na mvua. Gavana huyo alidokeza kuwa huenda akalazimika kutumia sheria ili kukabiliana na wajenzi wa majumba ya kifahari ambayo kwa sasa wameziba mikondo ya maji.
There are two places I'm insisting again. It is either we go through a court process of telling the multi-million investments upande ule wa Links Road, demolish everything down. That is one option. And option two is we now have to work with wale contractors wenye kujenga ile barabara ya Bombolulu. But even as they're doing that, as a stopgap measure, the county government has already dug huge soak pits. And even as we're doing that, mvua kila ikitulia, we're sending in a water evacuation.